Kwa majina ni David Otieno leo, kijana wa serikali 10 bila break. Mimi leo nataka kuambia wakazi wa Embakasi, Raila Amolo Odinga kusema ODM itakuwa kwa Raila Amolo Odinga kusema ODM itakuwa kwa debe 2027, haikusema Raila ndiye atakuwa kwa debe. Kumbuka ODM ni chama ya watu wengi. ODM iko na vijana chipukizi na vijana wanaweza ongoza hii nchi. Sasa wakazi kusema eti baba hawezi support mtu, this time round ni kwa mara ya kwanza mtasikia baba akisupport mtu na akisema mtu mwingine tosha. Kwani ODM si kuna Babu Owino? Kwani Babu Owino hawezi kuwa rais? Edwin Sifuna hawezi kuwa rais? Na bado baba anaweza sema Ruto tosha, si hapo atakuwa amesimamisha mtu? So watu waachane na pang'ang'a eti ODM ikikuwa kwa debe ni Raila lazima akuwe kwa debe. Raila this time round hatakuwa kwa debe na atasimamisha mtu, na huyo mwenye baba atasema huyu tosha. Sisi kama jamii ya Wajaluo tutasema huyo ndio tosha, na sisi hatuwezi betray baba venye watu wanataka. So baba is our direct. Baba ndiye anatupea mwelekeo. So baba amesema ODM lazima itakuwa na candidate. So 2027 sisi kama Wajaluo tuko nyuma ya baba na hatuwezi toka, my friend. Baba akisema Ruto tosha, bado tuko hapo 10 bila break. Alisign agreement between yeye na Ruto mpaka 2027. So saa hii tumekaribia. So baba ameona hapa kwa serikali ni kubaya, na sasa amesema ni kutoka nje, na sisi kama jamii ya Wajaluo tuko tayari. So baba akisema Kalonzo tosha, tuko nyuma ya Kalonzo. Baba akisema Matiang'i tosha, tuko nyuma ya Matiang'i. Na pia akisema Ruto 10 bila break, sisi bado tuko hapa. Hakuna siku mtapata jamii ya Wajaluo tutakuja kubetray Raila Amolo Odinga. Kwenye Raila Amolo Odinga ametutoa ni mbali sana. So sisi kama jamii ya Wajaluo na Wakenya, si hata Wajaluo peke yake, Wakenya mzima, kwenye Raila ametutoa hakuna mwenye anaweza tutoa. Kwenye Raila ametoa hii Kenya mpaka akafikisha hapa leo, hakuna mwenye anaweza toa. So Wakenya, let us respect Raila Amolo Odinga. Ebe 2027 akose kusimamisha mtu. Still baba is right. Baba tunapea yeye support, naenda anaweza tuokoa. Anaweza toa Ruto alete maendeleo. So sisi tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga na hatutoki. Kwa saa hii tuko ndani ya serikali. 10 bila break.
Kuna swali.
Asante sana.
Swali bwana.
Uliza swali.
Umesema ati baba ametutoa mbali. Ukiwa na nani?
Baba ametutoa mbali sisi kama Wakenya. Wakenya wote, sio Wajaluo peke yake. Raila Amolo Odinga ametoa hii Kenya mbali. The freedom hata kusimama hapa leo tunapiga siasa ni Raila alileta. So mahali baba akituambia hii ni mbaya, tunajua hii ni mbaya, hii ni mbaya. Hiyo nimemaliza hapo. Narudi upande wa serikali. Rais wangu William Samoei Arap Ruto, mimi naona nimekuwa nikisupport yeye na this is the last time na support William Samoei Ruto. Kuna huyu kijana alikufa Haiti 6 months ago. Serikali imekanyagia chini mpaka jana ndo rais anasema kijana alikufa kitambo 6 months ago. This is not good as a nation. So tunaomba rais, mimi ni kijana yake na bado nakanyaga 10 bila break, lakini akienda hivi naona hivi karibuni ndaenda kwa one term, lakini bado siwezi enda kwa one term kwa sababu rais anafanya kazi. This is the first time naona Wakenya wote sahii wamewekwa equal. Kama ni njaa tunalala wote, kama ni SHA haifanyi kwa watu wote, kama ni tax tunakatwa wote. So rais, mimi najua Rais William Ruto sahii amejanjarua kila Mkenya, na the reason why mimi nasema rais anaenda 10 bila break, juu akimaliza hii yake 10 2032 ataacha kila Mkenya akiwa amesoma, amejua maisha na ni mjanja kama kitu ingine. So rais wacha aende 10 bila break, atuumize yote, atufungue macho. Sahii hakuna Mkenya anaweza amka asubuhi analala. Juu Ruto ako hapo kukuibia 24/7. Which means Ruto ametujanjarua. Ruto ametufungua macho. Kuna watu walikuwa wamelala tu.
na anakula. Kuna watu walikuwa wanatulia tu wanakula. Hospitali ulikuwa ukigonjeka, NSSF inafanya kazi. Saa hii jaribu na SHA haifanyi. So lazima ufanye kazi ukuwe na pesa ndio utibiwe. So Ruto aende 10 bila break, akituacha hapo, najua ataacha kama akili yetu imesimama, ataacha kama hakuna mwenye akona usingizi analala, sisi wote tutakuwa macho. So kuanzia 2032 kuendelea tutakuwa tumejanjaruka, tutajua mtu wa kuchagua na mwenye hatuchagui. Saa hii bado hatuko sawa, ndio kwa maana mimi nasema 10 bila break. Asanteni sana.